E bwana, mambo vipi? Kama kawa, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco, najua ni wazima kabisa, mko na afya njema, na hata sisi pia ni wazima, tuko na afya njema. Right now niko Mikocheni, au sio? Mikocheni B, na hapa wanakuita kwa Warioba. Nyuma yangu kuna jengo kubwa kabisa limeandikwa Palm Village Shopping Mall. So kama SNS tumekuja hapa leo kufanya tour ili tuweze kuwaonyesha nyinyi maduka ambayo yapo hapa ndani, lakini pia kama kuna apartment ambazo zinapangishwa na vitu vingi ambavyo hatuvijui kuhusu eneo hili. Ni sehemu mpya hapa Dar, ni sehemu mpya nzuri kabisa, lakini hatuelewi huko ndani kuna nini, kuna huduma gani ambazo pengine zinapatikana hapa. So nimekuja kuweza kukuletea wewe kuweza kufahamu tu kwamba nini pengine kinafanyika hapa na tuweze kuelewa. So nitaingia ndani right now kuweza kuzungumza na wahusika wa hapa, basi watupatie tu wafupi tuweze kupajua tu hapa. Kikubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Naomba niingie ndani, twenzetu. I say ndio tumefika ndani na kwa kuanzia tumekuja katika hii ofisi hapa inaitwa Sales and Property Management Office.
Yeah.
Kwa hiyo tutaanzia hapa ili tuweze kuongea na wahusika wa hapa ambao watatuchukua sasa kutupeleka kwenye sehemu zote humu ndani kuweza kupajua vizuri. Unajua Dar bwana ina maeneo ambayo kama nilivyokuambia yanapendeza. Tuingie ndani tuzungumze na wenyeji ambao pengine tutaanza ku I say sasa hizi okay, niko na dada hapa ambaye naona kabisa ni mtu ambaye anafanya kazi katika ofisi hii, amependeza kabisa. Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa, mzima kabisa. Naitwa Gedalia Kajumba.
Okay, labda tungependa kujua nafasi yako hapa ofisini ni ipi?
Okay, mimi nafanya kazi hapa Palm Village kama afisa mauzo, pia meneja wa wafanyakazi wa hapa kama HR au ya human resource.
Okay. Kwa kama mtu ataka kazi huko nini anafikia hapo. Kwa jamani, ndugu zangu ambao mko mtaani, ofisi ni kubwa sana hii. Kwa hiyo kama ungependa pengine kuja kupata nafasi ya kazi hapa, dada yetu anaitwa Gedalia.
Yeah.
Yeah. Hii ni ramani ya jengo eh?
Ndiyo, hii ni ramani ya jengo kama ambavyo project yetu inavyoonekana.
Okay. Engineer ametisha sana hapa yani. Kwa hiyo kila kitu ambacho kipo hapa ndipo ndicho ambacho kipo katika jengo lote.
Hili eneo
Okay, na hii ndio ofisi kubwa katika
ndio ofisi ya mauzo kwa hapa Palm Village, ndio.
ofisi ya mauzo. Kwa hiyo masuala ya mauzo yote yanafanyikia humu ndani.
Kweli kabisa.
Okay, ofisi nzuri, inapendeza kabisa, imetulia, utulivu. Naona kabisa kuna screen fulani hivi ambayo unapata manews na humu ndani.
Asante. Huku ni kwa meneja mkubwa ambaye ni boss kidogo, akiwa na confidential thing au vitu vya kujadili kwa kina, ndo mara nyingi tuna watu tunawakaribisha huku kwa ajili ya kumalizana nao.
Hapa ndio kwa bosi eh?
Yeah.
Naweza kuchungulia kidogo?
Karibu.
Huku ndio kwa bosi jamani. Karibu naye ndani tuingie wote. Mbona usiniache, wewe ndio mwenyeji wangu unajua leo.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ofisi ya bosi, picha fulani hivi unaona tembo amekaa pale, mlima Kilimanjaro, alafu na hapo kama mahesabu mahesabu.
Yeah.
Hii sehemu ambayo pengine
Kwa ajili ya kukeep record za wateja wetu au nani ana shida, wapi tutengeneze, wapi turekebishe, ni kama ongoing process ya utendaji kazi wote wa hapa Palm Village.
Okay. Safi. Kwa hiyo tumeanza katika ofisi kubwa na tunaondoka kuelekea sehemu nyingine. Wewe ndio tuseme dereva wetu katika safari hii, au sio?
Okay, nashukuru sana, karibu.
Mimi naitwa Esco lakini sijakwambia jina langu. Naitwa Esco, sema Esco.
Esco.
Yeah, so Esco.
Okay.
Esco.
Esco.
Kidogo unateleza hivi.
Alafu nafanya hivi.
Kidogo unakuwa unateleza.
Esco.
So tunaelekea wapi baada hapo?
Okay, nilitaka kidogo nitoe introduction ya huu hapa ndo mradi wetu wa Palm Village kama unavyoonekana hapa ndo uhalisia wa hii project ambapo tuna matawa matatu, majengo matatu ya kwa ajili ya makazi, lakini vile vile katikati tuna hotel ambayo kwa sasa hivi tunatafuta investor kwa kuinvest kwenye hii hoteli yetu.
Okay, okay. Okay.
Na kwa haya majengo matatu mnayoyaona, kila jengo lina nyumba tofauti tofauti kulingana na, sana sana tulijikita kulingana na mahitaji ya Watanzania. Jengo lile pale huwa tunaita namba 2 au B.
Ili hapa namba 2 au B.
Ndio, ambavyo lina vyumba vitatu na vinne.
Okay.
Naweza nikasema vitatu na vinne, lakini kuna kingine, hii ya vitatu inakuwa ina special room ambayo tunasema office au Study room. Yeah. Alafu kwenye nyumba hii, ghorofa hili tuna vyumba vitatu pamoja na viwili.
Okay.
Alafu tunapo move kuja hapa tuna duplex ya pamoja na flat. Flat zipo kama hizo nyumba zinakuwa nyumba nyingine kama kawaida, lakini duplex ni zile nyumba ambazo zina floor mbili.
Okay.
Unaingia ndani unakuta nyumba yako ya maana na unakuwa hiyo ndio value ya mtu kuishi kwenye nyumba kama ghorofa, kitu kama hicho.
Yeah.
Alafu kwenye hii tower tuna kwa sasa hivi plani yetu kidogo tumeibadilisha, hatutaweza kujenga mpaka huku juu, itakuwa ni floor tatu tu na zenyewe zitakuwa ni kwa ajili ya ofisi. Yeah.
Okay.
Na hiyo tuliplani hivyo ili kuandaa mazingira bora mazuri ya watu wanaoishi kwenye hizi apartment kuweza kuona mandhari nzuri ya bahari pamoja na upepo kuweza kufikia kila kona ya mkaaji wetu au mwenyeji wetu ambaye atataka kuwa mmoja wa watu wanaoishi hapa Palm Village.
Okay. Okay.
Yeah.
Hii ni
Yeah. Hii hapa pia kama mnavyoona, hii hapa ndo bahari ya Hindi ambayo ukisimama kwenye nyumba yoyote ile lazima uwe unaona hayo mandhari ya bahari ambayo yanakuwa na upepo mzuri ya kiasi kwamba hata ukiwa na mawazo na kitu kingine ukisimama tu juu hayo kila kitu kinaweza kikasolviwa kutokana na kabisa kabisa.
hii blue. Bahari. Okay. Po fulani hivi. Kwa hakuna haja ya kwenda Ulaya.
Ulaya ndo hapa hapa. Kwa yani tumekujengea jiji ndani ya jiji, ni jiji ndani ya jiji Palm Village.
Ulaya ndio hapa yani. Hakuna haja ya kwenda Ulaya. Ulaya ndio hapa, au sio?
Hakuna Ulaya ndio hapa.
Kwa hiyo baada ya hapa tunaelekea
Tunaelekea kwenye shopping mall.
okay, kwa hiyo baki na sisi kuelekea kwenye maduka sasa, kwenda kuona vitu vizuri, au sio?
Yeah.
Yep. So tunaelekea katika maduka eh?
Ndio.
Ehe, baada ya kutoka ofisini, ofisi ya mauzo hii.
Ndio.
Tunaelekea kwenye maduka. So direction tunaanzia wapi?
Okay, tunaweza tukaanzia eneo hili hapa ambapo kama mnavyoona tuna square meters 15,000 za shopping mall yetu ambapo unaweza mkaona maduka kwa huku kwa upande wangu wa kushoto
Okay. Okay, kule. Okay, haya bado hajapata watu.
na vile tayari yana watu, ila huyu hapa aliyeko hapa anataka kuextend kidogo, maana ameona kwamba bado ana uhitaji wa kutoa services.
Okay.
Kwa hiyo ameplani kwamba ata extend mpaka huku kote. Kwa hiyo tayari hili lina mtu, na ndio maana pale tumekuandikia taken, ina maana kwamba tayari imeshachukuliwa.
Okay. Okay. Ndio.
Lakini pia kule kwa mbele pia kuna brandi nyingine kama the Woolworths, Target Care na Seki na watu mbalimbali kama mnavyoona ya service mbalimbali.
Okay. Okay, na watu naona wana enjoy kabisa.
Ya watu wana enjoy.
Eneo ni kubwa.
Yeah.
Sawa,
Na vile vile tunavyoelekea huku mbele, kwa huku mbele ndo tuna maduka mengine yenye product mbalimbali kulingana na uhitaji wa Watanzania.
Okay.
Lakini vile vile kwa humu katikati tumewawekea viti vya watu kukaa, kutulia.
Kwa hiyo ukija kama umechoka unapumzika.
Yeah. Kabisa kabisa.
Hii
Hebu kaa kwanza usikie.
kinyamwezi sana hii yani.
Ya Kinyamwezi kabisa.
Kwa hapo unaweza kutulia kama upo na rafiki yako, upo na mkeo, upo na mchumba, mmekuja kidogo umechoka, unakaa hapa, alafu mnapiga piga story mbao fulani hivi ya kitofauti.
Yeah. Kabisa. Ndiyo. Kabisa kabisa. Yeah.
Mko vizuri, mko vizuri.
Na zinatoka hapa hapa Tanzania.
Okay, na haya ndo maua yetu ambayo yanang'arisha.
Yeah, tunajaribu kupamba mall yetu.
Huku bwana kuna watu.
Yeah. Vile vile hata haya maduka yamechukuliwa. Hizi ni international company ambazo kidogo kwa sababu ya huu ugonjwa ambao ulikuwa umetokea walikuwa hawajafungua viwanja vyao, lakini wanakuja ya nahisi kuanzia wiki 2 zijazo watakuwa tayari wameshafungua, kwa sababu utendaji kazi wote wa ndani wameshamaliza hizi masuala ya technical au fit out yote yameshaisha.
Okay. Kwa hiyo ina maana hapa kote kumejaa kwa tafsiri hiyo.
Ya kote kumejaa, ingawa tuna baadhi ya maduka ambayo still bado yapo na tunawakaribisha wateja. Kama kuna mtu ambaye still bado anatafuta nafasi ya biashara akaribie sana Palm Village Mall, ambapo bado tuna maduka kama hili hapa still bado liko available.
Ah, hili lipo tupu hili.
Yeah, ndio hili liko tupu, ni square mita 62. Kwa hiyo kama kuna mtu anahitaji wowote ule kwa ajili ya product zake au kufanya service yoyote kwa hapa Palm Village akaribie sana.
Okay. Sasa hapa ni nje. Kwa hiyo kwa mtu labda ambaye ana biashara yake angependa kuja kuchukua hapa na ndani ya tuone labda kuna utamu gani humu ndani ili umshawishi mtu pengine kuja kuchukua ili duka, utofauti ambao pengine humu ndani akija akichukua atauona.
Ndio. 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 Okay, utofauti unaweza ukaanzia kwenye services zetu kwanza. Kwenye services zetu Kwamba mteja akishaingia akasema nahitaji hili eneo, tayari sisi tumeshamwekea floor, kwa sababu kwa utaratibu haya jinsi shopping malls zinavyojengwa unawatengenezea, lakini kila mtu anakuja na design yake tofauti, kwamba mimi na product kama ya karanga au mimi na product ya nguo, the way nitavyo design ndani itakuwa ni tofauti. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunawaandalia mazingira rafiki ya kwamba okay, ukija na karanga yako unaweza ukaja na mchoro, tunauangalia, tunaupitia, kwa sababu lengo letu ni kwamba shopping mall yetu ivutie, iwe na kitu kimoja. Kwa hiyo tunakupa eneo, unatuonyesha mchoro wako ulivyo design. Kwa hiyo in case ukahitaji ushauri kwamba hapa nifanyeje, tuna wataalamu ambao wanaweza wakakuongezea ujuzi kwa kile kitu ulichokidesign. Lakini kama kweli umedesign vizuri au unataka isibadilike iwe hivyo hivyo, basi tunakuruhusu uendelee. Lakini kwa huku ndani mara nyingi hatufanyi vitu vingi, tunakupa space kama space, wewe ndo unaidesign according to your product, ile product yako ambayo unataka iweje.
Okay. Okay, na duka ni kubwa.
Ndio. Ya, ni sehemu kubwa sana.
Yeah, duka ni kubwa sana nikiangalia.
Kwa hiyo tunakupa pia hata washauri wa kuweza kukushauri, kukwambia hapa ndio ukidisplay products zako hivi na hivi zitakuwa na muonekano mzuri, wateja wako kaunta yako weka hivi.
I see.
Ya, ndio kitu tunachokifanya.
Yeah. Duka moja kubwa sana. Sasa nimechungulia hapa naona kuna ukubwa sana. Juu naona kama kuna maji maji huko.
Ya, kwa juu tutapandisha kwa baadaye, lakini ya tutaweza kwenda.
Ah, tutaenda eh?
Lakini ukiwa kwenye shopping mall yetu kwa sasa tayari tuko hapa chini, lazima nitaweza kupazungumzia.
Okay.
Tumekuwekea mandhari ya maji kidogo, na kwa baadaye tuna plani kupa moderate, tutakuwa tuna vitu vingine ambavyo vinaweza kufanya uwe na attention fulani ya kuona mall yetu kwamba ni ya kisasa, na ni kweli mall yetu ni ya kisasa, na ndio maana tumeweka huku maji, lakini really thing kilichoko huko juu ni water fountain.
Ah. Kwa hiyo Ah.
Yeah.
Kuna mwingine umemwacha hapo ukisema water fountain.
Kwa water fountain ni maji ambayo yanakuwa yanaruka, yanaleta mandhari nzuri, hata kukaa kuyatazama, kuchukua picha ya ndo maana yanakuja yanakuwa na muonekano tofauti kutokea kwenye mall yetu.
Ah, okay. Nikiangalia kwa upande huu wote naona space kubwa na mvuto wa tofauti sana.
Ndio. Yeah.
Okay, ha? Tunaelekea wapi?
Okay, vile vile tunavyoendelea ku mbele, mnaweza mkaona kwamba tuna space nyingine, kuna supermarket kubwa inaitwa Carrefour, wanakuja ndio.
Hapa eh? Tayari imechukuliwa.
Ya, tayari pamechukuliwa, hawa wataingia kwenye kuanzia mwezi wa 9. Tuna expect wao wamekuja na wenyewe kidogo wamechelewa kutokana na ugonjwa ulikuwa umejitokeza.
Okay.
Mnaweza mkaona kuna duka lingine hili la Chile Fashion, lakini kuna Red Tag tunao.
Hapa kana.
Vile vile tuna watu wa juisi, tuna watu wa half kabisa.
Yeah, namuona bwana Makoe, Mark Juice.
Yeah.
Huyu Idris muuza uji pale Mwenge. Ndugu yangu Idris yeye yuko pia hapa, kaona achukue nafasi. Kwa hiyo kama unapenda kunywa kunywa uji unafika hapa, kama unapenda kunywa juice kwa Mark Juice pale unakwenda kuishi vile vile.
Kabisa. Okay, vile vile tuna sehemu za kucheza watoto. Unajua sometimes wazazi wakija huwa wanaingia kwenye shopping wanamwacha mtoto hivi hivi.
Hebu tuingie hapa.
Sasa kwenye swala zima la watoto
Njoo uone huko.
hatujataka kuwaacha hivi hivi. Baba ukiwa unapata glasi zako mbili tatu kwa kule nje kwenye restaurant unaburudika, na mtoto at least apate eneo la kucheza, kujifeel kwamba kweli ametoka out ya kujifeel at home while wakati yuko Palm Village.
Kama hapa eh? Okay.
Kama unaweza kuona mtoto hapa yuko tayari anacheza, ndo kama hivi hapa
Mambo. Hi. Okay, bwana, kama unavyoona uko na mtoto wako labda mjomba wako mdogo ambaye pengine na siku ya Jumamosi, Jumapili wakiwa wako nyumbani hawaendi shuleni, basi unamleta hapa anakuja kuenjoy kabisa.
kabisa.
Yeah, safi.
Okay, tunavyoendelea kumove mbele hapa tunakutana na duka la Vodacom kama mnavyoweza kuliona, kuna service mbalimbali.
Okay.
Tunaona na kijana wetu pale ana operate.
Ndio.
Hapa kuna duka lingine vile vile
Pochi eh? Naona pochi na nguo za watoto eh?
ya pochi pamoja na nguo za watoto. Ya, tuna mtu mwingine vile vile ambaye yuko hapa
Okay. Aha. Hapa ni mawigi eh?
ya kwa ajili ya design viatu.
Mawigi, nywele nywele nini? Okay.
Mnaona ambavyo yeye mwenyewe ana product mbalimbali au service mbalimbali ambazo anaweza akawa
Yeah. Okay. Sawa. Ase, nadhani una enjoy kuona uzuri wa eneo hili. Ni mall fulani hivi mpya ya kisasa. Unajua bwana, mji unapendeza sasa hivi. Ile eneo mmelifanya limekuwa zuri.
kabisa.
Umeona linang'aa yani, kwa hiyo Siku kama mtu ukiwa na nafasi yako nakuja kutembea kidogo na enjoy. Hizi ni game ambazo anacheza mtu yoyote.
Yeah, hizi ni game. Yeah, anacheza mtu yeyote.
Ah.
Yes.
Hapa inakuwaje sasa? Hii ni kama
Kuna utaalamu fulani wa nahisi mnaona kuna utaalamu fulani wa watu ambao kama ulivyorekebisha mambo.
wenyewe. Okay, kwa hiyo kwa wale ambao wanapenda kusogea karibu, ambao wanapenda zile game za kuendesha magari, umeona, unajua unakaa hapa unajihisi kabisa uko barabarani yani. Kwa wale ambao ni wapenzi wa hii michezo, hatari sana hii. Safi. Aha.
Okay.
Okay.
Okay, vile vile tuna duka la The Best Choice Eye Center.
The Best Choice Eye Center.
Eye Center
Macho eh? Okay.
na tuna pia our ice cream, vitu kama vya kupoza koo na yeah.
Hawa. Ko kama limekuwa gumu kidogo, unakuja kwa wakina hawa, au sio?
Na nasikia hivi vitu vinaongeza na yani vinafanya mpaka hata ngozi yako ionekane nyororo kama dada yetu mwenyewe hapa
Kwa hiyo nikitumia inakuwa kama hawa.
kabisa.
Yeah, okay, sawa, tutakuja.
Okay, tuna Toto Kids pia fashion.
Yeah. Okay.
Alafu tuna kijana mwingine hapo, ukija na kiatu chako anarekebisha kila kitu.
Kimepigwa vumbi. Okay, sawa.
Kama nilivyosema, Palm Village kuna kila kitu. Hauhitaji kufanya vitu vingine, yani kwenda sehemu nyingine popote bila kufika Palm Village.
Okay.
Yeah.
Naona pia kuna mchoraji hapa.
Kuna mtaalamu mwingine hapa anaonyesha ujuzi wake.
Safi.
Yes. Okay. Tunavyoelekea eneo hili, bado tuko kwenye shopping mall ya Palm Village kama nilivyosema, ina square meters 1015.
Yeah. 15,000.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni eneo kubwa kweli na tuna maduka ya aina mbalimbali pamoja na vitu mbalimbali. Na hisi pale unamuona Sabena, lakini vile vile yeah, pale tuna The One Tizi, yeye ndo brand yake, na kuna eneo kama hili hapa.
Yeah. Sabena. Okay. Du.
Eneo hili na pia watu wanalipenda kwenye masuala ya kuja kupumzika, kunywa kitu chochote kile.
Okay.
Kwa hiyo ni eneo zuri sana na unaweza kukaribia hata hichi kiti.
Lete ukajiachia kidogo.
Yeah, kaa relax, uone ambavyo hata wewe mwenyewe mambo ni mazuri.
Ngojea kidogo nitoe hii eneo yangu nisije nikaikalia hii. Ehe, ikae hapa. Kwa hiyo hapa
Yeah, hili ni eneo la kupumzika.
hapa sitaanguka hapa.
Huwezi ukaanguka hata ukiweza kurotate kidogo.
Wewe.
Kwanza hiyo inakuweka
Kwa hiyo kidogo hata akili kama vile haijakaa sawa, yani una jamani.
yeah. Kabisa kabisa. Na ni vitu ambavyo kiafya wanasema wanakuweka stable.
Okay.
Ni kitu ambacho kinaweza kukuweka stable kwa sababu unakuwa unafanya yeah.
Yeah. Yo. Kama nimetulia nini, kama mwili umechoka choka, je, ukikaa hapa kidogo akili yako inakuwa yeah, najua unaona gere, basi unaweza kuja hapa Palm Village Mall.
Yeah. Inakuwa una refresh.
Yeah.
Okay. Okay, vile vile tunavyoendelea mbele hapa tuna sehemu ya Noblos Collection na wakaribisha mabinti, mama wa baba kufanya shopping eneo hili.
Okay.
Vile vile yeah, tuna pharmacy.
Yeah, kwa hiyo naona nguo nzuri kabisa. Yeah, kama unajisikia kidogo au unaumwa kichwa, yeah.
Koo linauma, ujisikii vizuri, yeah, karibu sana.
Nakuja hapa. Sawa.
Tuna pia nyingine brand inaitwa Brand Outlet.
Yeah.
Na vile vile kwa sasa hivi, kwa sababu kama nilivyosema tulikuwa tuna huu ugonjwa kidogo ulitufanya hawa watu wa supermarket wachelewe, lakini vile vile kwa sababu sisi tunakea wateja wetu, hatukuona ni vyema kwamba tuwache hivi hivi.
Yeah.
Tukawa tumeongea na Smart Buy Supermarket, Hyper Supermarket, wakafungua kwa ajili ya kuprovide services zote ya ambayo ni hii hapa supermarket inaitwa Smart Buy Hyper Supermarket.
Okay. Hapo ni hapa eh? Hebu onyeshe. Aha.
Karibu sana, utajipatia kila kitu kile unachokihitaji,
Kwa hiyo huduma zote, vyakula nini, vitu mbalimbali ni humu ndani eh?
vyakula, bites, kila kitu kinakuwa humu ndani.
Aha, okay.
Yes.
Sawa. Eneo zuri kabisa. Naona kuna hewa ya kutosha na nikiangalia pale juu naona mmeweka glass.
Asante. Yeah. Yeah.
Umeona? Hebu onyesha hapo juu. Chukua kwa hapo juu. Kama unavyoona hapo juu wameamua kudesign, kwa hiyo ukiwa kwa ndani unaona mawingu.
Unaweza ukaona mawingu na hii glass design ni design ambayo haipitishi hata jua. Uweze ukakaa eneo hili ukapata joto.
Kwa muda wowote yani.
Ni material fulani ambayo wataalamu wetu wameyaunda kwamba paonekane vizuri, paweze kuvutia.
Okay. Unajua kuna sehemu nyingine mtu wakitengeneza hivi inapelekea pia kupo kwa joto.
Ndio. Hapana.
Lakini hapa joto hakuna.
Kidogo ya tumetumia wataalamu ambao uweze ukasikia joto ukiwa hapa basi unaburudika. Na vile vile mnaona kama kuna Laws zimepita humu. Humo tunaweka vitaa fulani, kuna mida fulani ambavyo vikicheza cheza unaweza ukajihisi kwamba uko kwenye mazingira mengine.
Hebu uonyeshe, okay. Okay, hii mistari pembeni.
Yeah.
Ah, okay, mistari hii. Kwa hiyo usiku kuna waka taa.
Ndio. Yeah, kwa usiku ndio.
Aha.
Yeah. Na inahisi akiwapa picha inaweza ikawa inaonyesha.
Safi. Yeah. Okay, pole.
Asante.
Okay. Hili ni duka ambalo
Ili tayari limeshachukuliwa na lenyewe.
lina mtu tayari.
Yeah, lina mtu tayari.
Na okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo bado tu yuko anafanya masuala ya pesa huko.
Aha. So tunaelekea wapi baada ya hapa?
Kwa sasa hivi tunaelekea eneo moja ambalo ni tunaliita mezzanine au ni sehemu ambalo la watu kupumzika na kupata upepo mwanana ambapo wakati una face bahari.
Aha, kwa hiyo huko tutaona bahari.
Yeah, tutaweza kuona bahari pamoja na bustani.
Kwa hiyo ni tunaelekea katika eneo ambalo kama umechoka nini unakuja kukaa, lakini pia unakuwa unaona bahari ukiwa unatazama. Twende.
Vile vile kuna wateja ambao wanaweza kufanya mazoezi, lakini kuna wateja ambao tumeona kwamba hata kupanda kwenye eneo unaweza ukatumia lifti, lakini mimi naona ili niwatembeze kote ni vizuri tutumie tu ngazi.
Yeah. So hapa kuna lift kwa wale ambao pengine ni wavivu kupanda ngazi, utapanda, utakuja katika lift, unaingia, unaingia, unakwenda juu.
Nicholas.
Yeah. Lakini kwa ambao wanapenda mazoezi kama sisi hapa, unatumia ngazi, au sio? So tunaelekea eh?
Ndio.
Ah, sawa. Kwa watu ambao kama sisi ambao sio wavivu, tunapenda mazoezi, tuko vizuri, tunapanda ngazi kama hivi.
Ndio.
Okay. Okay, tumefika sasa eneo ambalo dada yetu amesema anatuleta hapa. Haya.
Nimewaleta kwenye hili eneo tunaita eneo la garden au sehemu ambayo mwanzoni kama nilivyoongea kwamba Palm Village kuna kila kitu.
Garden. Du.
Hata kama una harusi, tuna eneo ambalo tunaweza tukakupatia ukafanya birthday, ukafanya party, ukafanya harusi yako na ikazidi kupendeza.
Okay.
Na nahisi mnaweza mkaweza kufeel upepo unaosikia sasa hivi.
Yeah, hapa kidogo pana kama unavyoona ile eneo limetulia, kuna utulivu, ni nzuri kabisa, na hapa ni juu.
Yeah.
Unajua mtu mwingine anaweza kaisa labda tuko chini, hapa ni juu, lakini umeweza kuona kuna maua yamepandwa vizuri, lakini pia kule unaona maji yanaendelea kutoka ili maua yaweze kustawi vizuri.
Ndio. Hapana.
Alafu hii ni sehemu ambayo tuliangalia pale juu, eh?
Yeah.
Hii sehemu ya hapa ni sehemu ambayo kwa pale chini ilikuwa watu wamekaa wanakula nini, wamepumzika, lakini kwa hapa juu ndio ni vile vioo.
Tunaita triangle. Kabisa ya.
Kwa hiyo hapo chini ni eneo ambalo watu wamekaa,
Ya, tunapenda kupaita triangle.
triangle, ile eneo la triangle ambalo kwa chini ni eneo ambalo watu wanakuwa wanakula, wanapumzika nini. Safi sana na ni utofauti. Aha.
Kweli kuna utofauti. Vile vile kama ambavyo mnaona huku kwa juu, na nawapeleka ili tuweze kuona hiyo hiyo bahari.
Tuone view ya bahari.
Ndio.
Hizi ni nini?
Hili eneo kama unakumbuka mwanzoni tulivyoanza kuonyeshana project, niliwaambia kuna eneo ambalo tumeliandaa kwa ajili ya kuweka ofisi kwa baadaye sana.
Okay.
Yeah. Hizi hapa pillars zilikuwa zimedesigniwa kwa ajili ya kwa baadaye tunaweza tukaweka floor tatu tu kwa ajili ya ofisi. Kwa hiyo eneo la ofisi litakuwa ni hili tu.
Okay. Ah, kwa tena kuna ofisi zitajengwa hapa eh?
Yeah, kuna ofisi zitajengwa hapa.
Okay. So kwa wewe ambaye pengine umekosa nafasi chini, hapa juu kuna ofisi ambazo zitatengenezwa. Kwa hiyo weka oda yako mapema, si ndio?
Kabisa kabisa. Unakuta eneo limeshachukuliwa.
Ukichelewa unakuta eneo tayari limechukuliwa. Okay. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia view ya bahari.
Ya view ya bahari, ukiwa eneo hili unaweza ukapata view ya bahari nzuri tu pamoja na miti miti.
Okay.
Wataalamu wanasema ukiona ule ukijani unasaidia sana masuala ya afya na nini na nini.
Unajua kama una mawazo, una stress nzito, ukikaa hapo ukiangalia maji na ile kijani kidogo, akili inakuwa imetulia.
Ndio
Kwa hiyo hapo unahitaji vile
kabisa. Hapa ni garden, eneo la garden au mezzanine.
garden. Okay. Mezzanine. Kuna pale.
Okay, tunavyosogea huku tunasogea eneo la swimming pool.
Okay, maeneo yetu haya.
Yeah.
Maana kuna wenzangu na mie kuogelea wajui.
Na ndugu yangu anaitwa Chris huyo. Yeye kuogelea hajui. Yeye anachezea maji tu kama bata.
Okay.
Okay.
Eneo hilo hapo juu ni eneo la kuogelea. Tuna sehemu za watoto lakini pia tuna sehemu za wakubwa. Kwa hiyo kwa ajili ya residents na ndugu zao watakaokuja kuwatembelea, tumeona pia tuwawekee sehemu ya kuogelea.
Ah. Ah, ndio.
Kwa jina la kizungu linaitwa swimming pool.
Swimming pool.
Lakini vile vile tuna eneo lingine la swimming pool ambalo liko kwenye hii hoteli. Unajua Dar es Salaam kuna hali ambayo watu wakija wengine sio mpaka eti uwe unaweza kuogelea kwenye eneo la makazi mengine ya watu, hapana.
Ah, maji ni haya.
Kuna wale ambao wamelipia kwa ajili ya kuja kuogelea, labda mtu anatoka nje, tumemwandalia eneo lake kabisa ambalo liko juu kabisa on top swimming pool.
Eh. Ah, okay.
Kwa hiyo karibu watu wengine ambao wanataka swimming pool kwa ajili ya kuogelea waweze kuogelea.
Na hapa?
Hili ni eneo la water fountain. Saa zile nilikuwa naliongelea, unaweza ndio yale maji ambayo yanapita kule chini.
Oh, kwa hiyo chini ndio kuna, hapo chini kuna maduka.
Ndio chini kuna maduka na ndio ile mandhari nzima ya maji tulikuwa tunaiona, lakini lengo lilikuwa kwamba unapata view nzuri ya water fountain ambayo ni hii hapa.
Okay. Water fountain. Eh bwana, ile eneo kama unavyoona hapa ni juu, lakini chini ya haya maji kuna yale maduka ambayo tuliyaona mwanzoni.
Ndio.
Ile floor ya juu nikamuuliza dada, mbona kama naona kuna maji? Kwa hiyo hapa ndio juu, chini yake ndio kuna ile floor ambayo kuna maduka mengi sana pale. Kwa hiyo inapendeza sana.
Ya, karibu sana.
Okay. Aha.
Na tukiwa kwenye hili eneo, kwa hapa unaweza ukaona mradi wetu kama ambavyo ile ilivyokuwa, ile modo au ile design ya mwanzo kabisa.
Yeah.
Kama nilivyosema, hili tower au jengo ndo tuna vyumba vitatu na vinne, vinne vikiwa na square mita 231, vitatu vikiwa na square mita 175, ile likiwa na vyumba viwili na vitatu, viwili ikiwa na square mita 110, kuna 117 na vitatu zikiwa square mita 126. Hili hapa katikati ni hoteli.
Aha.
Bado tunatafuta mwekezaji na tuko kwenye mazungumzo na mmoja wa wawekezaji kwamba ili aje achukue hii hoteli kwa ajili ya kuwekeza.
Ndio inaandaliwa eh? Okay.
Kwa hiyo karibu Palm Village kuna kila kitu.
Na hivi vyumba havijajaa bado?
Bado kwa sasa hivi humu tumebakiwa na nyumba chache sana kwenye hili tower.
Ah.
Kwa sasa hivi tunawakaribisha wengi sana na bado tuna nyumba nzuri. Hizi ndo zinaitwa duplex. Ina maana kwa kuwa kuna floor mbili, vyumba baadhi viko chini na vingine vinakuwa viko juu. Ina maana mtu anakuwa na nyumba yake, lakini hiyo nyumba inakuwa ni ghorofa ndani yake.
Okay.
Kwa hiyo ndo hizo zinaitwa duplex. Kwa hiyo karibu sana wateja au wakazi wowote wale ambao wangependa kuishi Palm Village, tuweze kuishi nao kwa ajili ya kupata mandhari nzuri, mazingira safi yenye utulivu, yenye kila kitu chini ya eneo moja.
Yeah.
Yeah.
Mimi bado napenda huu muonekano wa hapa. Umenivutia sana. Kama unavyoona haya ya maji umezima.
Okay. Ndio, wamezima maji.
Okay. Ah, safi sana. Kwa hiyo chini ya maji hapo kuna ni shopping mall.
Wamezima shopping mall, ndo yale maji tulikuwa tunayaona kwenye shopping mall.
Kwa hiyo ikitokea umepasua hapo, maji yote yanaangukia chini huko.
Ndio. Ndio kabisa.
Unaangusha maji wateja. Wateja wote wanakuwa na inakuwa ni shida.
Kabisa.
Hapa tupande kidogo chungulie.
Okay.
Hapa ndio kwenye eneo la swimming pool.
Swimming pool.
Kuna eneo la watoto na eneo la watu wazima.
Watu wazima.
I see. Njooni jamani muone uzuri. Tanzania nzuri.
Tanzania nzuri.
Tanzania ni nzuri sana, kuna maeneo yanapendeza. Okay, hili la watoto.
Na Rais wetu Magufuli anajitahidi kuifanya iwe nzuri zaidi.
Yeah, kweli. Unajua kuna watu wengine ambao wanakaa Mikocheni au wanaishi Dar es Salaam lakini hawajawahi kufika eneo hili na hawajui kama kuna eneo zuri kama hili.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri sasa ni wakati kupitia SNS right now unaona. Umeona hii hapa ndio swimming pool ya watu wazima. Kwa ambao lakini wanajua kuogelea. Maana kama hujui, sema kuna watu ambao wanasimamia hapa waokoaji yani, maana ikitokea shida hapa kidogo.
Ndio, tutakuwa tuna wataalamu ambao au mtu anayetaka kuja kujifunza, lakini obviously tutampeleka kwenye swimming ya kule juu, ya kule juu ili aweze ya.
Ya juu eh. Okay, hiyo ni ya wageni. So baada ya hapa tunaelekea wapi?
Hii itakuwa sana sana kwa wakazi.
Baada ya hapa tunaelekea kwenye majengo, baadhi ya majengo hii mpate kuwa wenyeji kidogo wa Palm Village.
Okay, kwa hiyo ili tuwe wenyeji sasa tunapelekwa kwenye majengo mengine. Endelea kubaki na sisi. Bwana, bado tuko maeneo haya na dada yangu yule kidogo kuna sehemu ameenda. Kwa hiyo muda huu niko na kakaangu mtu mwingine ambaye pia anafanya kazi hapa, ndio anatuongoza kutoka hapa kuelekea sehemu nyingine. Na kwaje mzee?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nicholas Andrew Marumbo. Yeah.
Okay, Marumbo.
Rumbo, yeah.
Okay. Nafasi yako hapa ni ipi?
Actually mimi ni mtu wa media wa Palm Village.
Okay. Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo huyu ni mwenzetu. Yeye lakini katika Palm Village ndio ni mtu wa masuala ya mambo ya media.
Yeah.
Kwa hiyo tunaelekea wapi sasa hivi?
Sasa hivi tunaenda ghorofa ya pili, tunataka kwenda juu kuangalia view ya bahari.
Okay, kwa hiyo tunakwenda juu kuangalia view ya bahari vizuri, lakini niwakumbushe ile eneo lote unapoona hapa, eneo kubwa kabisa hapo tuko juu unajua.
Yeah.
Yaani hapo tuko juu, tuko chini. Tupo juu, kuna bustani kama unavyoona, kuna sehemu ya kuogelea swimming pool. Kwa hiyo ni eneo ambalo kiukweli linavutia na linapendeza. Kwa hiyo baki na sisi kuelekea huko juu kuangalia vitu vingine, au sio? Twenzetu, twenzetu. Okay. Kwa hiyo ni eneo zuri kabisa.
Yeah.
Hapa ni kama mtu labda angependa kukaa na kupata kinywaji nini.
Kuja kukaa, kurefresh, yeah, kinywaji, kuna kula upepo mzuri wa baharini.
Na okay.
Yeah.
Safi. Sawa. Salama. Kwa hiyo tunaelekea kupata view ya juu.
Yeah.
Safi. Kwa hiyo tunatumia nini? Tunatumia ngazi au tunatumia lift?
Of course hatuwezi kupanda kwa ngazi kwa sababu view iko ghorofa ya mwisho kabisa.
Okay. Ah, sema mimi kwa sababu ni mtu wa marathon, mazoezi, nimekimbia sana yani mimi ndugu yangu. Mimi nakimbia sana, yani kwa siku naweza tukakimbia kilomita 13, 14.
Kweli?
Kwa hiyo kupanda ngazi mpaka juu sio kwangu sio tatizo.
So sio jambo zito.
Kwangu ni jambo dogo sana hilo. Kwa hiyo basi kwa sababu ya kuwahi itabidi tutumie lift ili tuwahi kufika juu mapema, lakini ukisema tupande ngazi, mimi ni marathon kitambo yani.
Inabidi twende. Well, okay, sawa, tunaweza tukatumia tuonyeshe uwezo.
Ili tuwahi kwa sababu tunajua muda pia.
Sawa, haina shida.
Inabidi pia tuwahi, kwa hiyo tunatumia lift.
Yeah.
Kwa hiyo tunaingilia hapa.
Yeah, hii ni entrance ya ghorofa ya pili.
Okay.
Yeah.
Aha. I say, kama unavyoona hapa ni tumeingia ndani. Bro, ni kuzuri sana.
Yeah.
Okay, kuzuri sana.
Hii ndo Palm Village.
Sawa.
Hiyo hapa.
Huko hakujaisha bado eh?
Huku bado kunafanyiwa ukarabati. Yeah.
Sawa. Hivi ikatokea labda kwa mfano umeme ukakatika. Waga kwa wateja inakuwaje?
Automatic na hata no, hii I mean ni lift, na hata lift zetu zinatumia kadi.
Hizi? Ah. Okay.
Means kama huna kadi huwezi kuaccess lift.
Kwa hiyo umeme hapa hata ukikatika.
Umeme kwetu hata ukikatika sio tatizo.
Ah.
Generator ziko active 24/7.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo wasio na wasiwasi wateja.
Wasiwe na wasiwasi. Na hii tunaenda P, P ina maana ni penthouse.
Penthouse.
Yeah.
Ndo hapa eh?
Yeah. Zile ni nyumba ambazo wanakaaga viongozi.
Ah, watu wazito.
Watu wazito, watu madoni.
Okay. Ah. Mbona milango vile ina
Bado inafanyiwa ukarabati kwa sababu juu hapajaisha. Kwa hiyo tunaangalia angalia kwanza.
Ah.
Kwa kweli.
Kwa hiyo huko watu wakubwa, watu wazito. Sawa sawa.
Jamaa nadhani wametoka
Na okay. Haya.
Haya, tuone marathon sasa.
Tumeanza marathon sasa. Mimi kitambo bro, shakimbia sana yani.
Tuone marathon. Uwezo upo.
Shakimbia sana yani.
Ona mji huo.
Yeah. Ukiangalia kwa mbali unaiona posta ile.
Town yote una.
Yeah.
Bado tunaenda juu zaidi.
Sawa, tutazoom vizuri.
Sasa hapa inabidi tupande ngazi. Ngazi kiufundi kidogo.
Aha.
Hawajafunga kweli hapa.
Kwa hiyo hatari sana. Kwa wale ambao wameangalia zile movie zile za mapigano zile.
Sawa. Bwana wamefunga. Ngoja nimpigie simu mshikaji.
Kwa hiyo hii sehemu yani Kwa hiyo kwenda juu napanda hapo.
Kwenda juu kabisa.
Kama tuko vitani yani. Hii nakumbuka movie fulani hivi. Nimesahau jina lakini ilikuwa movie fulani hivi. Kwa hiyo maana unajua nilichogundua hata wasanii wa filamu wanaweza kuja kuomba wakafanya movie zao hapa.
Yeah, sisi tunaruhusu kwa sababu unajua ni moja ya sehemu ya kujibrand.
Yeah.
Kwa wanaweza wakaja, tukaongea, tukapatana, wakafanya shooting.
Yeah. Kwa hiyo eneo zuri ambalo pia naamini hata wasanii wawe ni wasanii wa muziki, wasanii wa filamu wanaweza kutumia eneo hili kufanya kazi zao, kwa sababu ili kwenda juu inabidi tupande kingazi, tufungue.
Yeah. Wa film. Yeah.
Kwa kumefungwa pale.
Tufungue pale. Ngoja nimpigie mshikaji.
Pigie jamaa. Alikuwa anaonyesha tu. Alikuwa anaonyesha jamaa aweze kulanilio. Sawa. Kwa hiyo bwana hapo kumefungwa, so tunampigia mtu aweze kuja kutufungulia. Hii ni
Hii ni sehemu ya mitambo ya umeme, maluku, manini, mita.
mitambo umeme nini? Yeah.
Oa.
Hii ni sehemu ambayo kama unavyoona
Pii pamefungwa huko juu. Funguo yake
mavitu vitu yote yanafanyika hapa.
pamefungwa kwa mimi niko huku.
Oh.
Eh?
Okay.
Oa.
Kwa hiyo tayari pamefunguliwa makamanda, sasa tunakwenda juu. Umeona, tunakwenda juu makamanda. So naanza au unaanza? Wewe tangulia bwana, ili kama kuna bomu huko.
Ngoja nianze. Ngoja nianze. Lilipate mwenyewe.
Kama kuna bomu.
Sawa.
Du.
Karibuni, karibuni.
Sawa, kwa hiyo na sisi tunabidi tuende juu. Sasa niko na sound engineering wangu huyu. Ibidi hebu tangulia juu bwana, nenda bwana. Mwakili Omari. Omari Ramsey, nenda juu wewe. Huyu jamaa ana control sauti. Utaweza kweli? Eh? Angalia hapo usije kaikananilie ikajizima hapo ikakata. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana control sauti kwa siku ya leo, nampeleka juu na yeye. Alafu mimi ndo steering mwenyewe, namaliza mchezo. Mimi ndo namaliza mchezo hapo. Oh, nenda juu changamka. Changamka wewe. Okay. Kwa hiyo huko juu ndio tunakwenda kuangalia view sasa ya mji na bahari kwa ukaribu.
Wananchi.
Kwa hiyo muda huu sasa kamanda mwenyewe, star wa mchezo, steering, anarudi kigogo napanda kama ifuatavyo. Hii inanikumbusha kipindi kwenye vita vya Majimaji. Kipindi kile ilikuwa na wakoloni. Watu wanapopanda mimi tofauti na hao, yani napanda najifanya mbwembwe nyingi hapa nikichoropoka.
Hamna
Kusha jeuri. Okay. Sawa. Kwa hiyo karibu sana juu uje kuona. Yeah. Tumefika juu kama hivi unavyoona, na ndugu yetu hapa bwana Nico anatuongoza vizuri. Sasa ha?
Tumefika juu ya ghorofa yetu ya pili au tunasema tower 2. Hapa ni juu kabisa. Yani ni over penthouse, juu kabisa. Kwa kama mnavyoona the view ya mji mzima wa Dar es Salaam unaipata hapa vizuri kabisa.
Naipata wapi? Tuanzie huko.
Fresh.
Haya. Oh. Sawa. Tatizo tu. Okay, du. Sasa kama sogea bwana, uje uonyeshe mji jinsi. Kwa hiyo hili pia ni jengo lenu.
Hapana, hizo ni nyingine
Hizi nyingine. Ninavyoangalia hapa nahisi kama kizunguzungu. Nahisi kama vile natamani kuanguka. Kwa hiyo hii ni bahari ya Hindi. Bahari ya Hindi. Kule si ni Masaki, kule si ni Posta.
Naweza kaona kule Masaki ile. Ile Masaki yeah.
Ah, ile Masaki, ile Masaki eh. Okay.
Ile hii Morocco pale Morocco Kinondoni hii hapa ya.
Posta ile pale Morocco. Victoria pale.
Inaenda inachukua nusu posta inaunganisha Masaki, yote inaonekana vizuri.
Se. Hebu tuangalie kwa huku. Da nzuri bwana.
Ya, kiukweli mji wetu nipongeze sana serikali na watu ambao wamekuja kuwekeza vile vile.
Wamefanya jitihada nzuri sana.
Wamefanya jitihada nzuri. Okay. Aha. Da. Sawa, hapo na enjoy unajua.
Ya, view yote unaweza ukaiona, ghorofa zile zinaonekana pacha
Yeah. Yeah.
kwa mji wote unaiona.
Yeah, posta ile pale.
Ya, pacha zile za
Posta nimeiona sasa hapa. Niko Mikocheni lakini posta naiona vizuri kabisa.
unaichungulia kama iko chini ya miguu yako.
Yeah. Yule kama namjua yule pale. Yule makumbusho yule.
Yule makumbusho, hii yenye V ni makumbusho stendi pale.
Yule makumbusho yule.
Ya.
Kwa hiyo nimekaa hapa juu lakini kama vile nipo katika wanasema atlas. Ramani yote ya Dar naiona na maeneo yale ambayo yana majengo makubwa ya kuvutia nakuwa naona hapa hapa kirahisi kabisa. Kwa hiyo panaitwaje hapa ile eneo?
Hapa juu hii tunasema ni penthouse.
Ah, penthouse.
Yeah, penthouse.
Yeah, okay. Na huku wanakuja tu staff au mtu yote ambaye angependa kuja kuona.
Hapana, kuja huku inabidi uwe na special permission kutoka ofisini ndio unaweza kuja, kwa sababu huwezi kuja tu
Yeah, okay. Maana unaweza ukaja huku mkashangaa mtu ana yake kaja kajitupa hapa ikawa shida bwana.
ana stress zake akajitupa ikawa mtihani.
Mbona Omari Ramso umekuja umejiangusha huku. Umeona kuna watu huku sio kuwaleta huku, hata Chris.
Kweli
Huo ni wengi watu wa Chris sio kumleta huku. Sababu jamaa ana stress za mapenzi. Kwa hiyo ukimleta hapa tunamkosa dakika sifuri tu.
kidogo itakuwa shida. Yeah.
See.
Bahari inaonekana, nadhani mnaiona Indian yote.
Tuangalie upande wa kule pia. Yeah, yani hapa inaweza kusema kama vile kumewekwa carpet au kama kuna kioo kimetandikwa yani.
Yaani ukiangalia unaweza kusema uko sawa na bahari.
Yeah, yani niko najihisi na mimi niko baharini. Lakini
Yeah, of course ni hata apartments zetu ni mita 50 kutoka baharini, yeah.
okay, tuko sawa bahari. Okay.
Kwa unaweza ukaona ni karibu kabisa.
Sawa sawa.
Mita tu 50. Mzee, ulisema tizi unaliweza?
Kitambo sana bado niko yani hapa eh. Oh. Eneo letu la tulipotokea pale garden ni hapa.
La garden. Yeah.
Njoo onyeshe eneo la garden tulipotokea. Tumetokea hapo. Kiangalia hivi naitafuta Kawe Mbezi hivi.
Yeah, hiyo kawe yote inaonekana.
Ile pale Kawe ile. Ile pale Kawe ile. Okay. Nilichogundua ile eneo lina miti mingi sana. Lakini ukiwa chini huwezi kujua.
Huwezi kuiona.
Ya, ile eneo lina miti mingi sana lakini ukiwa chini huwezi kuona.
Sawa. Yeah.
Nasikia kizunguzungu.
Angalia usianguke.
Hamna. Mimi hapa nikisema nianguke tafanya
Au tunakukuta garden umetulia.
yaani nikisema nianguke hapa natoa mabawa artificial. Nakuwa na mabawa zile wings artificial zile. Okay, da, safi sana. Sasa kama unavyoona uzuri wa Palm Village, nani ni eneo ambalo kiukweli unasemaje? Maji kama yeah.
Kama picha unaweza kujua.
Unaweza kama vile kumechorwa. Yeah, kwa sababu ya na uko juu. Kwa hiyo ni eneo ambalo kiukweli ni nzuri sana kwa watu ambao kuja kutembea, lakini pia kama ungependa kuja kukaa hapa wanapangisha.
Yeah.
Yeah, kuna apartment hapa ipo kwa ajili ya watu mbalimbali. Kwa hiyo hebu fikeni, kwa sababu unajua kuna wengine wanakaa Dar lakini hapa hawajui kama kuna kitu kizuri kama hiki, au sio?
Yeah, kikubwa pia nipende kuwashauri, unajua kwenye maendeleo yoyote watu inabidi binafsi wafunguke. Yaani tusikariri malls nyingine ambazo tulizikuta Dar zipo.
Yeah.
Kuna sehemu nzuri kama hizi, unakuja unapata exposure ya kutosha, maisha yanaendelea.
Na utofauti hapa ni kwamba hapa kuna ofa ya vitu vingi, kwa sababu hivi ni mall gani Dar ambayo ipo ina bahari?
Hapana, ni yetu.
Ni yetu. Kwa hiyo unajua hakuna mtu ambaye apende kukaa karibu na bahari kwa sababu ya hali ya hewa ambayo ipo, lakini pia hii blue ya bahari unaiona, miti. Kwa hiyo Palm Village kuna tofauti kidogo kwa sababu ya muonekano wa bahari, umeona, lakini pia ni eneo ambalo ni zuri, kuna usalama, kwa sababu kuna wengine wanahofia usalama.
Yeah. Sisi kwetu usalama ni 100% kwa sababu kwanza ni 24/7 security.
Parking zipo za kutosha, magari zaidi ya 5,000 yanakaa vizuri, yani hata ukitaka wiki nzima yakae bila kusababisha jamu yoyote.
Okay. Yanakaa magari zaidi ya 5,000. Okay.
Ya umeme kwetu 24/7, maji hakuna shida kabisa, matenki yapo ya, lakini pia maji yanatoka kwenye vyumba vyote, apartments zote zina maji, kwenye public toilets za kwenye malls zina maji, kuna toilet safi nzuri.
Kuna shida ya maji? Naona matenki kama haya. Yeah. Okay.
Kwa hiyo in general huduma ni nzuri na ni classic ambazo huwezi kupata mahala pengine popote, ni hapa Palm Village Mikocheni.
Se. Ni hapa tu. So baada ya hapa tunaelekea wapi?
Baada ya hapa tutarudi kwenye mall ya, tutatumia lift tuliokuja nayo ya, tutarudi kwenye mall, tutaenda kumalizia malizia, tunaweza tukaona view ya nje mbele ya jengo, nadhani pia itatusaidia kupata
Okay. Yeah. Kumalizia malizia. Yeah. Yeah, sure. Okay. I say nadhani tumeona mji wa Dar kwa juu kabisa, umeona view ya bahari na naamini pia umefurahi, utakuja pia kutembea hapa kuweza kujionea uzuri wa eneo hili. Kwa hiyo sasa hivi tunashuka, si ndio?
ya tunashuka chini.
Yeah, tunashuka kwenda kumalizia malizia. Kama kuna vingine tumesahau kukuonyesha basi utaviona huko chini, lakini kikubwa tu naamini umeenjoy. Bwana Niko, wewe tangulia bwana, au nianze mimi?
Anza wewe.
Eti eh? Kwa hiyo mimi kama ila mbona kama kushuka shughuli sasa.
Hapo inabidi ushuke kinyume nyume hapo.
Kinyume hivi au?
Hivyo hivyo, shika hapo.
Kwa mimi kama unajua zamani nishapigana vita sana.
Ehe.
Kwa hiyo JKT zile, kwa hiyo na uzoefu na haya mambo. Kwa hiyo ili na shughuli kama andaki, alafu kumetokea vita sasa, muda huu wanajeshi unaingia chini kujichimbia kuweza kutetea taifa. Hebu niwaonyeshe kidogo kama ifuatavyo. Hapa nikiporochoka hapa mambo zote kuisha. Umeona eh? Kwa hiyo lazima kidogo utumie akili.
Utumie akili kidogo, hakuhitaji papara hapo.
Kwa sisi ambao tushafanya sana mazoezi kama haya, umeona eh? Tumepigana vita sana. Ni vitu vidogo sana hivi kwetu. Kwa hiyo tunashuka kama hivyo eh. Mambo haya kitambo sana, mambo haya. Hatubahatishagi. Bwana Niko, njoo bwana.
Sawa,
Na yeye ndugu yangu na hivi na kitambi.
mimi mwenyeji, nyumba yangu hii.
Au
Siwezi kulala nje.
haya, funga kabisa hapo.
Haya, sisi ndo tunashuka.
Yeah.
Aha. Na tunashuka kwa namna hii, kwa staili hii.
Oba. Acha. Bwana, tulianzia ndani, mwanzoni kabisa tulianzia ndani, kwa hiyo nilisahau kuonyesha nje eneo la parking. Kwa hiyo kwenye kumalizia tuseme ziara kumalizia ziara yetu katika eneo hili, inabidi Bwana Niko hapa tupeleke nje kuweza kuona zile parking na ukubwa wa eneo kwa nje, au sio bwana?
Ziara fupi. Yeah. Yeah.
Yeah, twende baki na sisi. Ulisema mna eneo kubwa sana nje, si ndio?
Yeah, ni eneo tu la kutosha.
Kwa hiyo inabidi watu waweze kuona, japo hatukuanzia nje, lakini sio vibaya vile vile.
Yeah, so vibaya tukaonyesha.
Tukiwa tunamalizia nje.
Yeah.
Unajua tulikuwa wasi
Tunasema front gate ya shopping mall yetu Palm Village.
Okay.
Kwa kama mnavyoona hii ni parking ambayo inaanzia kule kwenye fence ile mwanzo wa jengo, hii inaenda hadi kule mwisho.
Okay. Okay, eneo kubwa sana ile.
Yeah, ni eneo kubwa almost kama mita 300 hivi.
Do. Hapa ni magari mengi yanakaa.
Yeah, ni kama ni sehemu ambayo inachukua gari nyingi kwa wakati mmoja. Na parking zetu ni za two sides, yani back to back.
I say. Huku.
Yeah.
Okay.
Kwa kuna ambao wana gari zita face mall, kuna gari zita face barabara. Kwa hapana, hapawezi kujaa kwa sababu kuna underground parking.
Imesha kutokea paka jaa.
It means kwamba hapa pakijaa gari nyingine zitaenda underground parking.
Kwa hiyo ni wapi huko?
Ni kule lakini nyuma.
Kwa hiyo twende.
Kwa twende.
Okay, kwa hiyo tunaelekea underground. Kwa pakijaa hapa watu naingia down kwenda kuweka.
Yeah. Tunashuka chini.
Safi sana ise.
Na kama pia mnavyoona hapa si rahisi kujaa kwa sababu ni pakubwa, yani ni pakubwa tu vya kutosha.
Yeah, bado sana eh. Okay.
Yeah.
Na naona pia maeneo ya hapa nje kuna watu wamechukua sehemu wanauza vyakula.
Kuna watu wamechukua sehemu kama huyu ni Sanara, hii ni sehemu ya barbecue.
Kama sehemu hapa nauza tu msosi pia nyama nyama nini?
Yeah. Yeah, ni barbecue, nyama choma, seafood. Yeah, hapa ni Sanara.
Hapo eh.
Okay.
Yeah.
Aise, kama unavyoona eneo hili ni kubwa sana na niko anasema ni ngumu sana kujaa hapa.
Yeah.
Ikitokea pamejaa wanakupeleka chini.
Tunakupeleka underground.
Okay.
Yeah. Kuna security wa parking in case ikitokea kitu, security wa parking wapo.
Kikweli. Kwa usalama ni 100%.
Usalama ni 100%.
Okay.
Yeah, kila kitu kinaangaliwa, kamera zipo.
Okay.
Yeah, usiku kuna taa za kutosha kama mnavyoona kwenye fence, kwenye garden. Kwa hiyo hapa, yeah, hizo ni taa.
Ya, hizi ni taa, chukua hizo taa hapo, hizo hizo kwa ajili ya usalama usiku.
Kwa maana hiyo,
Kwa hiyo hizo ni taa ambazo usiku zinawashwa ili kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo hapa.
yeah. Wa kutosha.
Na maana unajua eneo ambalo ni la biashara, watu ni wengi, kidogo lazima kuwe na umakini.
Yeah. Yeah, vitu hivyo ni vya msingi kwa sababu tunapothamini mteja wetu tunajiongezea na sisi wenyewe thamani.
Mimi nimependa sana ile eneo kwa kweli, yani. Ni eneo kubwa, ni eneo kubwa sana, ni moja ya eneo zuri hapa Dar es Salaam, na ndio sababu ya sisi kama SNS kufika hapa ili kukuonyesha.
Sana.
Kwa hiyo tunaelekea huku, ikitokea kumejaa hapa.
Tunaenda huku ni kwenye underground parking.
Okay.
Yeah.
Hii ni parking ya chini.
Yeah, ambayo yote iko katika eneo letu. Eneo letu ni kubwa, msichoke.
Yeah. Ukiangalia eneo ni kubwa sana yani. Aise, kama watu wanasema yani Tanzania ni nzuri. Umeona Tanzania inapendeza na hata Dar pia inapendeza, safi sana yani. Hii inavutia kwa kweli yani.
Yeah, parking ina entrance mbili. Hii ni moja ya entrance ya kwanza, lakini hii iliyozibwa, lakini bado iko katika marekebisho.
Hii hapa eh? Hii eh? Okay.
Yeah, entrance ambayo inatumika sasa hivi ni iko nyuma.
Tunaingilia kwa hapo. Kwa hiyo hii yote inaanzia hapa au imeanzia huku?
Hii yote, yeah, hii yote inafika hadi huku. Yaani parking ni mall nzima, iko chini ya mall nzima.
I see.
Tuseme the jengo lote.
Ni ngumu kweli kujaa.
Yaani katika tawa zote nne chini kuna parking.
Ni ngumu sana kujaa.
Kuna maji.
Yeah, hamna shida. Napata maji kidogo.
Napata baraka za garden.
Yeah, haya ni maji kutoka juu huko. Hii ni sehemu ya juu ambayo tulikuwepo before kwenye bustani ile kwa juu pale, ndio hapo juu.
Pale bustanini pale.
Na okay.
Na hata huku ni entrance ya beach.
Yeah, hii si Mbalamwezi.
Ukitaka kuingia sasa hapo unakuja unaingilia huku.
Aha.
Aha.
Okay. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo ina control umeme wa hapa eh?
Chini pia kuna transformers humo zote, mfumo wa umeme upo chini wote huko kama mnavyoona, na ujenzi unaendelea.
Transformer eh? Yeah, okay. Ni bado mnatengeneza.
Yeah. Bado tunazidi kuboresha.
Umeona? Yaani ni bado maboresho yanafanyika ili kuhakikisha kwamba sehemu hii inakuwa ni sehemu nzuri na yenye kuvutia.
Yeah. Yeah. Na generator zetu kama zinavyoonekana, hizi ni baadhi ya generator mbili.
Generator za kutosha. Kwa hiyo hapa hizi baba, hebu onyesha generator hizo.
Yeah, hizi hapa kuna hizi ni za umeme, in case kwamba umeme ukikatika, hizi ni automatic zinafanya kazi.
Okay. Aha. Zenyewe tu.
Yeah.
Kwa hiyo hapa hakuna shida ya umeme.
Hakuna shida ya umeme. Si unaona na size yake unaweza ukaona, unaweza ukaona na nyingine ziko ndani pia.
Yeah, hii ni kweli kama nyumba. Bwana, hii sio gari. Hili sio gari, generator hili. Na hii?
Hiyo ni mtambo wa mafuta.
Okay.
Unajua generator zinaenda na mafuta hizi.
Mimi nikafikiria pengine humu mmetia maziwa bwana.
Hapana.
Kuna maziwa pengine wateja au na watu wanakaa hapa wanafungua na kunywa.
Hapana.
Ili pia nini?
Hii mambo yao ya mafundi wanajua.
Yeah. Carbon dioxide.
Lakini pia ni generator.
Ya masuala okay.
Umo umo.
Mama carbon dioxide hiyo.
Hapa kama control room ya generator. Na hii ndio underground parking.
Parking underground. Okay, hii ni ya chini.
Yeah.
Hatimaye tumefika.
Yeah.
Ni kukubwa sana humu SA.
Yeah, kama unavyoona, njoo nionyeshe kitu kimoja interesting sana. Hapa ni underground parking kama inavyoonekana, na ghorofa zetu kuzielewa kidogo ni shida, lakini upande ule ni pale tulipotoka ofisini.
Okay. Ni shida eh? Huko eh? Upande wa ofisi ni huko.
Hapo kwenye huo mlango.
Okay.
Alafu upande ule wenye magari kule ni ile ghorofa tuliopanda tuliokuwa tunaiona mbele.
Okay. Hatari sana kule.
Yeah, kule kwenye magari.
Aha.
Alafu hapa ni Pale mbele tulipokuwa kwenye parking. Yeah, kwenye entrance zile za mbele ilipokaa hoteli ndio eneo hili hapa.
Okay. Yeah. Da.
Alafu hapa ni ile gorofa ambayo iko pale karibia na garden.
Okay.
Yeah.
Naona kumetulia.
Yeah. Alafu upande huu hapa au kule ni pale garden ambapo kuna gorofa ya mwisho itajengwa.
Okay. Pale juu.
Ndio hapa.
Si kama unavyoona ni eneo moja kubwa sana, japo kidogo mwanga sio mkubwa, lakini nafikiri mnaona vizuri.
Kwa hiyo hii yote ni parking. Sogea kwa pale.
Unaona? Ni eneo moja kubwa sana na kiukweli nimeamini ni ngumu sana kujaza hapa kwa sababu nje ni pakubwa, ndani pia ni pakubwa.
Na ndani ni pakubwa zaidi.
Kwa hiyo ni eneo kiukweli, wakati nimeingia hapa nikawa navuta picha kwamba inakuja inafanyika movie moja. Kuna movie nyingine ambazo zinafanyika tunaona za Korea.
Yeah.
Umeona watu wanakuwa wanashambuliana katika maeneo kama haya, wanakimbizana zile.
Kwenye maeneo kama haya, yeah.
Kwa hiyo nimeona kabisa kuna haja hata kama nilivyosema before, wasanii wa filamu, muziki, fanya kitu hapa. Hii inakuwa inaleta maana.
Yeah. Of course ni
Jambazi umejificha hapa yani. Hauonekani yani. Umeona ile?
yeah.
Afu unampiga adui namna hii. Afu unarudi unajificha. Kwa hiyo nimepata scene hapa hapa ya kufanya, unajua. Nimepata scene ya kufanya hapa hapa yani. Ni kweli inavutia.
Yeah, ni location nzuri kwa sababu imetulia, hata bongo movie au movie zao za action. Hii unaweza ukafanya sehemu kama ikawa ni territory ya majambazi, pia inawezekana.
Yeah. Safi sana.
Yeah.
Nafikiri umeona na mnazidi kujionea uzuri wa ile eneo Palm Village Mall.
Yeah. Village. Yeah.
Karibuni sana ise. So tunatoka?
Yeah, tunatoka tunarudi front gate pale.
Yeah. Okay, sawa, hamna shida.
Yeah.
Bwana, nafikiri umefurahi sana kuona eneo hili. Ndugu zetu Niko na dada yule wametuelekeza, wametuonyesha. Na mimi kwa upande wangu pia nakushukuru sana bro kwa ushirikiano wako.
Asante sana.
Nafikiri pia hata watazamaji wameenjoy kuona eneo hili na nafikiri pia wamepajua hapa ni wapi, labda kwa ambaye pengine
Kwa location sisi tuko Mikocheni. Hii ni Mikocheni B kwa Warioba.
Okay. Okay.
Yeah, ni sehemu moja maarufu sana.
Mikocheni B kwa Warioba.
Yeah.
Ukifika hapo utaona jengo kubwa kabisa limeandikwa Palm Village Shopping Mall. Utafika hapa, kwa hiyo vitu vyote ambavyo umeviona tumekuonyesha vinapatikana hapa. Umeona bado ni eneo jipya, kuna maduka ambayo yako wazi vile vile, so unaweza kufika na kujipatia huduma. Labda cha kuwaambia Watanzania cha mwisho, yes, unawaambia nini kupitia SNS right now?
Okay. Ngoja.
Endelea, endelea.
Mi nadhani niwakaribishe Palm Village Shopping Mall.
Yeah. Sogea nyuma kidogo hapo. Aha.
Niwakaribishe Palm Village Shopping Mall and Apartments kwa wateja ambao watahitaji apartments za kurent, zinapatikana kwa wingi na ni mpya na kwa bei nzuri.
Yeah. Yeah.
Pia ukihitaji apartment kwa ajili ya kununua ikawa yako, pia tunakukaribisha, tunatoa huduma hiyo.
Okay.
Lakini pia kwa upande wa maduka, maduka yapo japo yamebaki machache. Kwa hiyo mnakaribishwa kuja kupanga maduka, hata kwa mahitaji pia ya ofisi pia zipo. Kwa hiyo mnaweza mkaja ofisini kwetu au mkatupigia simu namba 0659 800 800.
Okay. Okay.
Yeah, utahudumiwa vizuri tu. Karibuni sana.
Sawa bwana, kama alivyoongea ndugu yangu Nicholas Andrew Marumbo. Karibuni sana, kuna apartment, kuna maduka japokuwa ni machache, muwai. So mimi naomba nikuache. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako, nitakuja wakati mwingine tena, au sio?
Shukrani sana. Karibuni sana.
I say baki na sisi kwa wakati mwingine. Niite Esco, lakini pia niwashukuru sana simu yangu ambayo nilikuwa nayo leo hapa kwenye upande wa sauti alikuwa Omari Ramsey, lakini pia nyuma ya kamera alikuwa Maganga Official. So baki na sisi kwa wakati mwingine.